Katibu mkuu wa Diocese Kanisa Anglikana Diocese ya Morogoro. Siku ya leo tulikuwa na ibada kubwa ya ordination ya kuamuru makasisi na mashemasi. Lakini kikubwa ambacho nchi yetu ina majonzi makubwa kwa ajili ya kuondokewa na mpendwa wetu, rais wa watu, rais wa wanyonge, Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ameitwa mbinguni. Tukiwa katika ibada, Baba Askofu ametoa salamu za rambirambi, lakini basi katika zoezi zima litakaloendelea katika baadhi ya mikoa kwa ajili ya kuaga mwili, ningeomba tuwe watulivu, tumtangulize Mungu mbele kama alivyokuwa anasema rais wetu. Yeye kila wakati alimtanguliza Mungu mbele. Tunaona kabisa kwamba katika huduma na katika maendeleo ya nchi yetu, basi tunashukuru Mungu pia kumpata rais ambaye anachukua nafasi yake, Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba Watanzania tumpe ushirikiano mkubwa, kwa sababu hata neno la Mungu linasema tutii wenye mamlaka katika kitabu cha Warumi. Kwa hiyo Rais Samia Suluhu Hassan amepewa mamlaka kikatiba, kwa hiyo tunapaswa kumtii na kumpa ushirikiano mkubwa. Na sisi tuendelee kuombea nchi yetu kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 na mstari wa 14. Nasema watu wangu wakinyenyekea mbele zangu na kutafuta uso wangu na kuacha mambo yao mabaya na kutubu, nitaiponya nchi yao. Kwa hiyo tunamlilia Mungu aiponye Tanzania, aiponye nchi yetu, awalinde viongozi wetu wote ambao sasa wanaingia katika awamu nyingine wakiwa hawana jemedali wao, lakini wanaye badala yake ambaye Mama Samia Suluhu ambaye amechukua nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano katika kipindi hiki ambacho kilikuwa kimebakia. Ni huzuni kubwa, lakini basi watu wa Mungu tuna matumaini kwamba mpendwa wetu, rais wetu aliyekuwa rais wetu ameitwa mbinguni na yupo mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana na mbarikiwe.
Mimi naitwa Kasisi Pasis Asgard Simon. Kiukweli ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo Jumapili. Imekuwa Jumapili ya baraka sana na imekuwa na ibada ya kihistoria ambayo pengine naweza kusema kwamba haijawahi kutokea. Mimi ni mmojawapo wa wale ambao wamefanywa kuwa makasisi siku ya leo, na nimedumu katika ushemasi miezi 7 tu, tofauti na wengine. Wengine walikuwa wanachukua mwaka mmoja, lakini mimi nimedumu miezi 7 tu. Kwa hiyo nahesabia tukio hili ni kama tukio la historia kubwa sana katika kanisa letu la Anglikana. Lakini pia ni mshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wetu ambaye aliruhusu kuwa na makasisi wanawake katika dayosisi hii, jambo ambalo lilikuwa likikataliwa sana na ilikuwa ni changamoto sana kukubali wanawake kuwa makasisi. Tulipopata ushemasi tukafikiria hivi tutakuwa makasisi. Kiukweli kibinadamu tuliona kwamba inawezekana tukachelewa kidogo kwa sababu ya hali halisi ambayo ilikuwepo katika dayosisi yetu. Lakini tunapofikia siku hii ya leo, kiukweli tunamshukuru Mungu sana. Tunamuona Mungu kwa karibu mno kwamba wanawake nao pia wameitwa kutumika sawa sawa na wengine. Lakini pia nipende kumshukuru Baba Askofu wetu wa kanisa hili Anglikana Dayosisi ya Morogoro, Baba Godfrey Hadad Sehaba, kwa kutukubali kuwa watumishi wenzake ili tutumike pamoja naye katika shamba la Bwana. Na tunaahidi kama mwanamke, tunaweza kuahidi kwamba tutafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu kabisa, tukimtumikia Mungu, na tunaamini kwamba Mungu atatusaidia, atatupigania kama vile neno lake linavyosema. Tutatembea na neno la Mungu, Biblia, tutaihubiri Injili kwa viumbe vyote katika ulimwengu, na tunaamini kwamba kupitia sisi basi watu watafahamu Kristo.